Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Utawala wa Marekani unaomaliza muda wake ni kama vile unaona utawala ujao hautoweza kutengeneza ukuu wa Marekani kama ilivyo katika miaka iliyopita. Utawala huu unauona utawala wa Donald Trump kama utawala ambao hauwezi ukatengeneza ukubwa wa Marekani, licha ya utawala huo tangu wakati wa kampeni zake katika awamu ya kwanza wakitangaza Make America Great Again, kwa maana ya mataga, kwa maana kwamba wanataka kuifanya Marekani kuwa kubwa tena. Lakini utawala wa wakati huu wa Bwana Joe Biden unaamini kwamba enzi kuu ya Marekani, unaamini kwamba enzi ya ukuu wa Marekani imekwisha. Kwa mujibu wa mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya rais wa Marekani, White House, Bwana Jake Sullivan amekiri kwamba zama za Marekani kuwa juu zaidi ya nchi nyingine zimekwisha na zimeyoyoma. Akizungumza katika mahojiano na gazeti la Marekani la The New York Times, mshauri huyo wa usalama wa ikulu ya White House, Jake Sullivan ameashiria mwisho wa mfumo wa utawala wa Marekani duniani na kusema kuwa enzi ya baada ya vita baridi imekwisha. Zama ya utawala wa Marekani kuanzia miaka 1990 na mwanzo wa miaka 2000 zimeyoyoma. Kabla ya utawala wa Biden kuingia madarakani, enzi ya ukuu wa Marekani ilikuwa imekwisha, anamalizia Bwana Jake Sullivan. Aidha, amezungumzia pia vita vya Gaza na amehalalisha mashambulizi yanayofanywa na utawala wa Israel dhidi ya hospitali, misikiti, makanisa na maeneo mengine ya raia huko Gaza, akidai kuwa Hamas inatumia shule, misikiti, hospitali kwa madhumuni ya kijeshi na ndiyo eneo wanalojificha. Hii ni pamoja na ukweli kwamba madai hayo yamepingwa na Umoja wa Mataifa, nchi za Ulaya na hata baadhi ya maafisa wa Israel na Marekani. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa, zaidi ya asilimia 70 ya mashahidi waliouawa katika vita vya Israel huko Gaza ni wanawake na watoto. Hata hivyo, juu ya ukweli kwamba Marekani inaenda kupoteza ukuu wake, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili linaweza likawa na ukweli ama lisiwe na ukweli kutokana na namna ambavyo utawala wa rais ajaye Bwana Donald Trump unavyoonekana. Bwana Trump inaonekana anaweza kaibeba tena Marekani. Wachambuzi wanasema kwamba mfano wake ni kabla hata hajaingia madarakani, alitoa hoja kwamba kabla hajaingia madarakani anahitaji kuona vita katika ukanda wa Gaza vinasitishwa mara moja, lakini akifanya juhudi za kuhakikisha kwamba vita katika nchi ya Ukraine pia vinakamilika. Hii itampa sifa nyingine rais huyo ajaye, na kwamba ulimwengu utamuona Donald Trump kama kiongozi ambaye ameitengeneza Marekani na ukuu wake kama ilivyokuwa kwa miaka iliyopita. Lakini wachambuzi wengine wanadai kwamba pengine ni kutokana na kile ambacho Bwana Trump huwa anaamini. Moja kati ya mambo ambayo Marekani inapaswa kujiepusha nayo ni pamoja na vita vinavyogharimu maisha ya watu, vita ambavyo vinagharimu fedha za walipa kodi katika taifa hilo la Marekani. Yeye haamini kwamba kuendelea kuisaidia Ukraine ndio kutengeneza ukuu wa Marekani, lakini kutatua vita hivyo vya Ukraine ndio kutengeneza ukuu wa Marekani. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Ni namna ambavyo Jake Sullivan, mshauri wa usalama wa kitaifa wa ikulu ya rais wa Marekani, White House, akikiri kwamba zama za Marekani kuwa juu zaidi ya nchi nyingine zimekwisha na kuyoyoma. Lakini baadhi ya wachambuzi wanatazama ujio wa BRICS kama changamoto mpya kwa Marekani, na kwamba China, Urusi na mataifa yote ya BRICS yanaweza yakatengeneza njia ya kuondoa utawala wa Marekani katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.